Ndugu zangu, leo ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023, Ijumaa ambayo yapatikana katika juma la 14 la mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza tunalisikia toka kitabu cha Mwanzo sura ya 46 aya ya kwanza hadi ya 7 na 28 hadi ya 30. Somo la Injili latoka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 23. Pia leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Kamili Walerisi ambaye alikuwa padri. Ndugu zangu wapendwa, tusikilize Injili ya leo. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iwe na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukiwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini papo hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa maana si ninyi msemao, bali Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbieni mwingie, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu anapowatuma wafuasi wake leo anatoa tahadhari mbalimbali. Tahadhari mojawapo ni kwamba hii kazi ni endelevu. Hii kazi haina mwisho. Hata mara moja hatuwezi kusimama kusema kazi imekwisha ya kumtangaza Kristo. Yesu anasema, angalieni, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Ni ajabu kwamba inawezekana kazi ya kumtangaza Kristo ikachukua muda wetu na maisha yetu yote mpaka Kristo atakapokuja. Lakini zaidi sana, tahadhari Kristo ambazo pia anazitaja, anasema tunapoenda twende kama kondoo kati ya mbwa mwitu, sio mbwa mwitu kati ya kondoo. Neno la Mwenyezi Mungu sio neno la vita. Neno la Mwenyezi Mungu halilazimishi. Kondoo ni wapole, wanaenda katika kundi wakiwa wapole, na watu wanajifunza katika upole wa kondoo. Na wanapoona upole wetu na upendo wetu kama kondoo wanavyofanya, basi watu watakuja kujiunga nasi katika kundi letu, wataacha katika kundi la mbwa mwitu na kuingia katika kundi la kondoo. Ndio maana kondoo huenda pamoja. Kondoo wanapokuwa wanachunga tofauti na mbuzi. Kondoo wanachunga pamoja, hata kama chakula chao ni kidogo, wanaridhika na kile ambacho wanakipata, madam tu wabaki pamoja. Yesu Bwana anasema kwamba tuwe tahadhari kubwa, wanadamu inawezekana wakatupinga kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Yawezekana baba na mama tusipate muda mzuri wa kupatana katika baadhi ya mambo. Yawezekana watoto wasipate muda mzuri wa kupatana katika baadhi ya mambo. Yawezekana wazazi wakashindwa kuelewa watoto wao, au hata watoto wakashindwa kuelewa wazazi wao, iwapo tu kundi moja litasimama imara kutetea imani yake. Yawezekana watu wakagombana, wakaorofishana, wakatofautiana kwa sababu ya habari ya Kristo. Ndivyo ilivyo leo hii. Unapoenda kumwambia mtu aache maisha fulani, afunge ndoa na mke mmoja, yawezekana watu wengine wakakuchukia kwa sababu hiyo. Wapendwa, leo hii unapoenda kwamba unatangaza kuwapenda hata maadui zako, yawezekana dunia isielewe, wawezaje kumpenda huyu ambaye jana amekukosa na risasi? Ndugu wanapaswa kupendana, ndugu wanapaswa kusaidiana. Yesu anasema pia tunapoenda kutangaza habari njema, tahadhari nyingine ni kwamba inawezekana tukajikuta tunasalitiana na ndugu, yawezekana tukachukiwa na watu wengi, tukajikuta tu unapata maadui bila kutegemea, kwa sababu tu umesimama imara katika imani yako. Lakini tusiogope hata mara moja, tusiache kufuata njia iliyo sahihi. Yesu anasema kwamba atakayevumilia hadi mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Inawezekana tukajikuta katika vipindi tofauti, ukadhani kwamba huu muda ndio wa kumtafuta Mwenyezi Mungu, lakini baadaye napumzika. Huu muda ndio ambao nitabaki na Mwenyezi Mungu, mwakani nitapumzika. Huu muda wangu sio wa kufunga ndoa, nitafunga ndoa baadaye nikiamua. Hapana, unapaswa kuvumilia hadi mwisho. Pale ambapo unakuwa umeshapata habari hiyo njema, anza nayo hapo na unavumilia mpaka mwisho bila kuchoka. Basi ukivumilia hadi mwisho, ndipo kwamba utaenda kuokoka. Ufuasi wetu wahitaji kujitoa sadaka. Sadaka ina nguvu. Hatuwezi kuwa wafuasi bila kuwa na sadaka. Ufuasi wetu wahitaji kutoa sadaka ambayo italipwa. Sadaka ina malipo. Mungu analipa vizuri wale ambao wanajitoa sadaka katika maisha ya wakfu, hata katika maisha ya kawaida yetu. Kama unaandaa sadaka yako vizuri, unatoa zaka zako vizuri, Mungu hakuachi hivi hivi. Sadaka ina nguvu, sadaka ina neema. Tutoe sadaka na tujitoe sadaka, tusiogope. Nani atatutetea? Mara zote tujue kwamba mtetezi wako ni Kristo. Yeye ndiye atasimama na kusema badala yako, hata katika kazi, hata katika biashara, hata katika mazingira yoyote ya madaraka na vyovyote viwavyo. Inawezekana wewe ukakaa kimya, lakini amini kwamba mtetezi wako ni Kristo. Ndio maana Yesu anasema msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, msifikiri fikiri jinsi mtakavyojitetea. Hapana, kwa maana si ninyi mtasema, bali Mungu atasema, Mungu atajibu, na Mungu atajibu kwa wakati wake. Tafakari hii imetolewa na mimi Padre Bernardo Thomas Baraka Ngalia, padri wa Jimbo Katoliki la Singida.